Children.
Amen.
Amen.
Nikasema na nife.
Then I said, let me die.
Nikapewa kupenda Mungu.
I was given to love God.
Penda Mungu.
To love God.
Niko kwa dini lakini nikapenda Mungu.
I was in a religion, but then I loved God.
Mungu alipoona kule kupenda na akajua kupenda kwake huyu
When God saw my love, and he knew the love of this young man, he's wanted to have some doctrine, the doctrine of God that will enable him to overcome sin.
anatakana awe na elimu ya Mungu ya kumshindia dhambi. Na akaniona pale nilipo hakuna elimu ya kunishindia mimi dhambi.
And he saw me where I was. The doctrine of overcoming sin was not there.
Mwaka huo huo
So the same year,
nilipookoka 76 Januari,
when I went to salvation, in 1976 January, I had a brother who was schooling in Mariakani.
kukawa na ndugu yangu anasoma Mariakani. Amen.
Amen.
Sijui missionary.
I never knew missionary.
Yeye akaokoka hapa.
But then he came to salvation here.
Akaokolewa hapa.
He was saved here.
Sasa akija kule ananishuhudia Mariakani kuna mtu wa Mungu
So when he came home, he was testifying to me about Mariakani, there is a man of God.
anaitwa Elisha.
His name is Elisha.
Yeye anafundisha dhambi.
He's teaching about sin.
Ndicho kinazuia mtu asipate mema.
That is the hindrance of your good.
Ukiona una ugonjwa unaombewa huponi, ni kwa sababu kuna dhambi imezuia.
If you see you have a sickness, you are being prayed for and not getting the healing, it is because there is a sin that is hindering.
Sasa njia ya kuokoka na dhambi ni nini?
So what is the way of being delivered from sin?
Ni umwamini Bwana Yesu alafu uungame.
You believe in Jesus Christ, and then you confess.
Wawili mkipatana, ungameni ninyi kwa nini na kuombeana.
If two agree, confess one to another and pray for one another.
Haya, nitaungama wapi mimi?
Okay, where am I going to confess now?
Na huyo missionary yuko Mariakani, na Mariakani ni mbali.
And the missionary is in Mariakani. And Mariakani is far away from here.
Yeye akifunga shule anakuja nyumbani,
When he closes the school, he comes home.
twaenda kwa ibada zetu kule.
So we go to our religion there.
Lakini ule ushuhuda wake nimepewa kupenda, kupenda.
But then I was given to love his testimonies.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, kinachofanya kazi ni upendo.
My dear, the thing that's working is love.
Ananiacha peke yangu
He's leaving me alone there.
kwa kule kupenda kwingi, na dhambi nyingi zimenihukumu.
But because of that great love, and because I'm condemned by many sins, I want the pastor to question me.
Nataka pastor aniulize, sio msafiri, nimefura,
I have a swelling in my private part.
mzigo mmoja unakuwa mkubwa, na nimeonyeshwa yale yote
One part is swollen. And I've been shown all those areas are the things that I did during my childhood.
ni yale ya kule mtotoni kule. Haleluya!
Hallelujah.
Haya, nitamwambia nani?
Okay. Who am I going to confess to?
Natamani pastor aniulize, kwa kuombea uponi una nini?
I desire the pastor to question me that we are praying for you and not receiving your healing. What's the problem?
Yananihukumu mengi, yananihukumu.
There are things that are condemning me.
Nikapenda neno kusema kweli ya maisha yangu hata kabla sijaonana na missionary hapa.
So I love the word, speaking the truth concerning my life, even before I meet the missionary.
Sasa kwa vile hawana injili hiyo,
So, because they're not preaching that doctrine, and the things that are condemning me, I was given to love.
nami yananihukumu, nimepewa kupenda. Ndugu yangu huyo aliponishuhudia kule, ni ukae chini hata kama una ugonjwa sugu, waombewa hauponi.
So when my brother testified to me that you have to sit down, even if you have a chronic disease, you are being prayed for and not receiving a healing.
Mhubiri anahubiri kizuizi, na ukikaa na pasta useme ile kweli,
The preacher is preaching about the hindrance, and if you sit down with the preacher and tell him the truth, you will be healed and you'll be healed, you'll be healed.
utapona, utapona, utapona. Haya, pasta wangu hana injili hiyo,
So my pastor does not teach that.
haniulizi.
He's not asking me.
Ni kila baada ya ibada,
After every service,
wekeni foleni hapa.
come and queue here.
Anaomba kweli, hata akusukume uanguke, lakini kesho bado ni mimi yule.
Truly he's praying until he pushes you to fall down. But tomorrow, I'm still the same.
Amen.
Amen.
Sasa kwa vile hana injili hiyo
Now, because he does not have those teachings of speaking the truth, I one day stood up.
ya kusema kweli, mimi siku moja nikasimama, ni ushuhuda, watu wamejaa namna hii.
It was during testimony time. People are feeding the church.
Haleluya.
Amen.
Sijachukizwa na neno kuungama dhambi, nimepewa kupenda.
I'm not offended by the word confessing my sin. I've been given to love.
Kuna ushuhuda.
There is a testimony, yes. I stood up.
Nikasimama nawaambia Bwana asifiwe, wandugu na wadada, wazee kwa wamama, wasichana kwa vijana, Bwana asifiwe.
I told them, praise the Lord. Brothers and sisters, elders and mothers, girls and boys, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Na kulikuwa kuna furaha nyingi wakati huo na imani kubwa.
And there was great joy during that time and great faith.
Haleluya. Maana mwaka wa 59
Hallelujah. Because in 1959,
Osborne alipokuja Mombasa, basi kule kwetu kule watu walikuwa wanatembea na mabasi na uvivio mwingi,
when Osborne came to Mombasa, so at home there, people were traveling in buses with great revival, singing, singing with great song, great love.
wakiimba wakiimba kwa nguvu nyingi sana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka hiyo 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 60, 60, 61 huko kuendelea, hasa 63.
So those years, 1960, 61, up to 63,
Mimi nikiwa kijana natembea mbio.
I was a young boy still running fast.
Haleluya.
Hallelujah.
65, wanaimba baraka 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 baraka, Yesu yu mwema atakubariki, Yesu yu mwema atakubariki, baraka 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 baraka, Yesu yu mwema atakubariki, Yesu yu mwema atakubariki, oh Yesu yu mwema atakubariki.
1965, they were singing. Blessings and blessings, blessings and blessings. Jesus is God. He will bless us because Jesus is God. He will bless us. Blessings and blessings, blessings and blessings. Because Jesus is God, He will bless us because Jesus is God.
Unasikia nachelewa kuokoka mimi,
So I feel I'm delaying in going to salvation.
lakini baba anasema hakuna mambo ya kuokoka.
But then my father was telling me, don't go to salvation.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Uvivio huo wa siku hizo,
Those songs of those years,
Yesu yu mwema atakubariki.
that Jesus is God, He will bless us.
Shetani apite na wapi? Na watu wamejaa pendo, wamejaa kupenda.
Where will the devil pass through? And you are filled with love.
Amen.
Amen.
Ubaya wakaja wakaondolewa kupenda hapo katikati,
But love was taken away at the middle.
wakaondolewa kupenda.
There was no love again in them.
Babako mwenyewe amefariki, tena usinyoe nywele na usichinje mbuzi pale kaburini.
My father is passed on, and again, don't shave your hair. And you don't slaughter a goat at the grave.
Haya basi, pale kaburini usichinje, lakini ya mtu wa kuokoka haichinjwi kaburini, lakini yachinjwa kule kando kule.
Okay, you don't slaughter at the grave, but for a saved man, it's not slaughtered at the grave, but it is slaughtered at another place.
Wakaanguka mtihani.
But then they failed the examination.
Uchinje pale kaburini, lakini wachinja kando.
Yeah, you don't slaughter at the grave, but you are slaughtering it aside.
Lakini lengo ni nini?
But what is the idea?
Ni kutimiza kile kimila.
You are fulfilling the tradition.
Yesu akahama, ndio kawa wanaombewa wasipone,
Jesus went away. That's why I was being prayed for and I was never receiving the healing.
maana walifika mahali wakachukizwa.
Because they reached a point that they were offended.
Amen.
Amen.
Na la Yesu linasema mwanadamu wa tabia asili hapendezi Mungu.
And the word of Jesus says, a natural man does not please God.
Wakaingiwa na woga, wataka kupendeza wanadamu.
So fear came into them because they wanted to please human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikashuhudia,
So I testified.
nawaambia Bwana asifiwe.
I told them, praise the Lord.
Kasema amen.
He said, amen.
Nawaambia mimi siku moja
I'm telling you one day,
nilikuwa nimeenda kuchunga mpunga, mama amepanda,
and I had gone to take care of my mother's rice.
na naongea kabisa yale ya utukutu niliyofanya huko, tena waziwazi.
I'm telling them exactly how not I was, and very openly.
Mungu anisamehe,
Then may God forgive me.
Mungu anisamehe.
May God forgive me.
Alafu tena na alafu tena na alafu tena, na machozi yananitoka.
And again, and again, and again. And I was weeping.
Nasikia kule ndani uvivio.
I feel I'm filled with revival.
Huyo missionary nikilala namuota kwa ndoto, naona mtu anahubiri, tena mtu mwenye afya zake, na sijafika Mariakani.
The missionary, when I sleep, I dream him. I see somebody preaching, and again a very healthy man, and I've never come to Mariakani.
Amen.
Amen.
Pastor akanifuata akaniambia, kijana,
So the pastor followed me and said, young man, where did you get this gospel from?
injili hii ulipata wapi? Namwambia nilisikia habari huko Mariakani
Then I said, I got some information from Mariakani.
kuna mtu anaitwa Elisha.
There is a man called Elisha.
Sasa mimi nilikuwa naomba tumuite aje hapa kwetu angaa kwa siku moja tu atuhubirie.
So I was requesting you that we call him here at least for only one day.
Akasema mimi namjua huyo.
Then he said that I know that man.
Huyo namjua, ni Mjaluo, anatoka huko bara.
I know that man. He's a Luo man from upcountry.
Lengo lake ni makanisa yake yawe mengi.
His idea is to have many churches, that his churches may multiply.
Oh. Yawe mengi. Okay, kwa hivyo hili hutaki liwe la huyo Elisha hili la.
So you don't want this church to belong to Elisha?
Haya liwe lako, lakini angaa yale maneno aliyopewa na Mungu angaa hajatuhubiri.
Okay, let the church be yours.
Na naongea moyoni basi kule moyoni.
I'm saying that in my heart, but at least he comes here to preach.
Si kwamba aje ili kanisa liwe lake,
So that it's not that he should come here that he may take the church, but at least the word that is given by God of salvation.
lakini yale maneno aliyopewa na Mungu yaokoayo. Kule moyoni nikasema hawataniona hawa.
In my heart I said, they'll never see me again here.
Nitaenda Mariakani nikatafuta tikiti.
I'm going to Mariakani. I'm looking for fare.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia yule ndugu yangu, na alikuwa ameniambia kuna mkutano wa Pasaka, na huo ulikuwa ni mwaka wa 76.
I told my brother, and he had told me there is a, and that was in 1976.
Kinachonifanya hata mbele za watu wengi na madhaifu yangu ni nini?
What is making me to confess my evilness before many people?
Ni kupenda.
It is because of that love.
Niliposhuhudiwa kwamba dhambi, Bwana Yesu alisema ungameni ninyi kwa ninyi, hata kama kuna jambo zito, lile zito ambalo halijapona kwa imani litapona.
When I was testified that sin, that Jesus said, confess one to another, and even if there is a heavy thing, that thing that is not yet healed by faith, it will be healed.
Nikapewa kupenda.
I was given to love.
Amen.
Amen.
Sikuchukizwa mtu kama mimi, nikakaa chini ninene yale ya gizani yale.
I was never offended. A person like me to go and sit down and confess all things concerning darkness or such honor, such coats like this one, a rank like this one I possess.
Heshima kama hii, makoti kama haya, cheo kama hiki nilicho nacho. Oh, una cheo wewe.
Okay, you have a rank.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake huko kunaitwa kuchukizwa huko.
The meaning is that is called being offended.
Mtu aonaye aibu kunena kweli yake, huko kunaitwa kuchukizwa.
A person is ashamed of speaking the truth. That means you are offended.
Na wachukizwao hawana heri.
And those who are offended do not have the blessedness.
Bwana akanisaidia nikaja hapa.
So the Lord enabled me to come here.
Nikamwangalia.
Yeah?
Nimeketi pale, kanisa ilikuwa ya Eli.
I was seated there. The church was L-shaped that time.
Hata ilikuwa haina Eli kanisa. Ilikuwa ni moja tu imekuja hivi.
It was only one wing.
Ndogo. Mdogo ilikuwa hapa hapa.
One wing facing this side.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ndogo iko hapa
A small church was here.
ya mabati hivi.
Thatched with sheets.
Haleluya. Haya.
Okay.
Nikimwangalia huyo mtumishi wa Mungu.
If I look at the servant of God, hallelujah.
Haleluya. Simjui, lakini watu wameimba, wamemaliza hawajaimba, lakini wanakwaya, mhubiri, waimbaji wameimba kweli na wanaendelea.
I don't know him, but people have sung. They are not yet sung or praised, but the choir members or the singers have sung and they are continuing.
Nikaona mtu ameingia anapita.
I saw a person entering.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe mwendo wake nikasema yaonekana yule ndiye mtu wa Mungu.
Even his man of work, I identified him as he should be the one.
Amen.
Amen.
Kilichoniokoa mimi nilijaliwa kupenda.
The thing that saved me, I was enabled to love.
Sijafika hapa, lakini neno ungameni dhambi ninyi kwa ninyi, sikuchukizwa nalo.
I've not come here, but the word, confess your sins one to another. I never got offended with that.
Bwana akanijalia kupenda.
The Lord enabled me to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami namshukuru Mungu wa mwanzilishi kutoka siku hiyo mpaka leo ananisaidia kupenda,
And I thank God of the Founderr from that year up to date. He's assisting me to continue in love.
na naomba azidi kunipa kupenda, maana anaendelea kupona.
And I pray that he continues to give me love because I continue receiving the healing.
Hata wewe kijana, mzee, mama, msichana, siri ujaliwe kupenda, maana Mungu anafanya kazi na wapendao.
And even you, young man, mother, elder, the secret should be enabled to love because God is working together with those who love.
Mwaka huu ujaliwe, haleluya, kuamini Mungu na ujaliwe kupenda, maana Mungu anafanya kazi na wampendao.
This year should be enabled, hallelujah, to believe in God, and you should be enabled to love because God is working together with those who love him.
Haleluya, si wachukizwao.
Hallelujah. No people are offended.
Na nguvu za Mungu za kuja katika pendo, maana pendo huamini yote, pendo huvumilia yote,
And the strength of God is manifested in love because love believes in all. Love perseveres all.
pendo halifurahii mabaya.
Love does not cheer any evil.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely,
Pendo ndio nguvu za Mungu.
love is the power of God.
Tusomee Mathayo 11
Read for us the book of Matthew.
4, 5, 6.
Matthew chapter 11, 4, 5, 6.
Chagua mwaka huu 2021, nguvu za Mungu zinakaa pamoja na wapendao.
Choose or decide this year, 2021, the power of God is together with those who love.
Haleluya! Si wenye kuchukizwa.
Hallelujah. No people are offended.
Kijana ujaliwe kupenda, lakini uko humu hupendi.
Young man should be able to love. But you are here, you're not loving.
Waona njia hii ya kuoa, uchumbie mtu hujamfahamu.
You see this way of marriage that you engage somebody, you have not known him or her.
Amen.
Amen.
Sio njia nzuri.
It's not a good way.
Wataka kwanza mtu utembee naye bichi, ati umjue sauti yake na maongeo yake na meno yake uyaone.
You want first to walk with somebody at the beach until you know his voice or her voice, how he talks. You also see her teeth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ujue kwanza, je, akipika ugali unaiva au hauivi?
And you first know how she prepares food.
Ndio useme nimepata mchumba.
And then at the time you say, I've got a sweetheart.
Wachukizwa na njia takatifu ya kuoa.
You are pleased with the way of our marriage.
Amen.
Amen.
Huyo Isaka alimjua saa ngapi huyo nani?
Did Isaac know that girl, Rebecca?
Rebeka. Hata kwanza hakuenda huko.
In fact, he never went there.
Ni mtumishi alifanya kutumwa.
It is a servant that was sent there.
Kanitafutie mwanangu Isaka mke.
Bring me a wife for my son Isaac.
Na alipokuja akasema, asante Mungu, umenipa mke aliye furaha ya moyo wangu.
And when the wife came, he said, thank you, God. You have given me a wife that is the joy of my heart.
Ana upendo kama wa mamangu alivyonipenda, hata ni kama mama hajafa bado.
She has great love like my mother, the way my mother loved me. It is like my mother's not yet dead.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana wa leo Hii Miracle Revival hii, hata uandikie mtu barua, hata hujajua akipumua pumzi yake ikoje.
So the youth of the day, oh, this miracle revival, that you write somebody a letter, you do not know how her breath is.
Ndio mna tabu humu, mna tabu.
That's why you have problems inside here.
Mwezi mmoja watu wamechokana tayari.
1 month, everyone is tired with the other.
Baada ya mwaka mmoja kila mmoja amechoka mwenzake.
After 1 year, everyone is fed up with the other.
Haleluya! Maana ni ndoa haina Mungu ndani.
Hallelujah. Because it is a marriage that God does not exist in.
Mnachukizwa.
You are offended.
Hiyo njia takatifu ya kuolewa na kuoa umechukizwa nayo.
The way of hell that gives you to marriage, you are offended with it.
Utakuja oa kweli, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe.
You are coming to marriage really, but then God is not together with you.
Utafungwa hapa maana umeyaficha.
You will be united here because you have hidden them.
Amen. Na kumbe alikupikia tayari ugali na akakukarangia nyama, na nyama mkaila bado ni mbichi.
Amen. And yet she already prepared food for you, and she fried meat for you, and you ate that meat when it was still raw.
Hata waoa mtu mulikaranga tayari nyama mbichi mkala.
In fact, you are marrying somebody who you already fried the raw meat and ate it.
Sasa mkishaoana baada ya mwezi kila mmoja amechoka mwenzake.
So when you come into marriage, after 1 month, everyone is fed up with the other.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuoana huko kuna chaka haraka, kuna chaka haraka, kuna chaka.
So such marriage is defiled or is defiled very quickly.